Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena msikilizaji wetu na mtazamaji wetu katika channel yetu hii ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Inkmidia. Ukitafuta pale katika YouTube kwa jina hilo, naamini kabisa utatupata, utaenda kusikia neno la Mungu na kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaka tujifunze kitu kimoja kidogo sana ambacho naamini kitakusaidia katika ulimwengu wako wa kiroho. Mafanikio yako yote ambayo unaweza ukayapata kwa namna ya ukuaji ulio bora ni lazima yaanzie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na ushindi, ushindi ule wenye thamani ambao utakaa kwa muda mrefu, ni lazima ushindi wako uanzie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo unaweza ukavunja kuta ambazo zinakusumbua katika ulimwengu wa kimwili, kuhama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni vile ambavyo namna ambavyo unaweza ukawa na ushindi unaoanzia ndani na sio nje. Kuna mambo ya msingi kabisa ambayo nitakuwa yafahamu. Ukuaji wako wa ndani na mafanikio yako ya ndani yanakaa muda mrefu kuliko ni mafanikio yako ya nje. Unapokuwa na ushindi ambao unaanzia ndani yako, unakuwa na matokeo bora ambayo yanadumu kuliko ni ushindi ambao unaweza kupata ambao unaonekana katika maisha yako ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana unapojifunza neno la Mungu na ukakaa ndani ya misingi ya neno la Mungu, Mungu anakuwa anatenda kitu katika maisha yako kwa muda mrefu kuliko ni namna ambavyo unaweza kufanikiwa nje. Mafanikio ambayo unaweza ukayapata katika namna ya kimwili ni ya muda mfupi tu, lakini zaidi ya yote unapokuwa unaishi maisha yako ya kiroho, unapofanikiwa ndani yako, maisha yanakuwa ni ya muda mrefu. Nataka tujifunze kitu kimoja hapa cha msingi sana. Tutasoma maandiko machache ambayo naamini yatakwenda kukusaidia na kukujenga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa na Biblia yako hapo kwa haraka, nataka twende pamoja. Fungua kitabu cha Yohana wa tatu, Yohana ile 3, nenda kwenye aya ule mlango wa kwanza, tusome kuanzia ile aya ya kwanza. Lakini kama utapata muda, wewe endelea kusoma tu. Mimi nataka nipitie ile Yohana 3 ule mlango wa kwanza, nataka nisome aya ya pili. Inasema hivi, naweza tukaanza ile aya ya kwanza tukasoma haraka haraka. Anasema, tuanze ile aya ya pili. Anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inapofanikiwa. Manake kuna maisha ambayo unaweza ukafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Hakuombei kitu kingine. Manake angelikwambia ufanikiwe zaidi labda kama unaofanikiwa kielimu, angekwambia ufanikiwe kama unafanikiwa kuwa na mali, angekwambia ufanikiwe kama unafanikiwa kuwa na watoto, biashara na vitu vingi katika maisha yako. Lakini kitu cha kwanza neno la Mungu linakwambia ufanikiwe na uwe na afya njema, lakini kama vile ambavyo moyo wako unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo hili la msingi sana. Unaweza ukafika mahali pa kutoona kwamba kuna mafanikio ya kiroho kwa namna ambayo unafikiria kwamba wewe ungeweza kuona. Na watu wengi huwa wanafika mahali wanachanganya. Unakuta baada ya kutafuta mambo ambayo yako rohoni, wanatafuta mambo ambayo yako mwilini. Neno la Mungu linasema nini? Kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Maana kuna kuutafuta ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unaonekana katika roho. Mafanikio yako yanakuwa katika roho. Unaposoma Biblia sehemu nyingine, neno la Mungu linakuambia nini? Linda sana moyo wako. Tumesoma hapa katika Yohana wa 3, unaposoma ule mlango wa kwanza, ile aya ya pili, anasema naomba ufanikiwe, lakini unaona anasisitiza kwamba ufanikiwe na uwe na afya njema kama vile roho yako inayofanikiwa. Lakini unaposoma katika Yohana huyo huyo, anakuambia linda sana moyo wako kuliko chochote unacholinda. Maana yake huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna uzima ambao unaweza ukawa nao, uzima ule ambao ni everlasting life, uzima ambao unaweza ukawa ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapofikiria katika maisha yako ukatafuta yale mambo ya muda mfupi, ndivyo unaweza ukafanikiwa. Leo unaweza ukawa na mafanikio yako mazuri, unaweza kuwa na biashara nzuri, unaweza kuwa na familia nzuri, unaweza kuwa na elimu nzuri, unaweza ukawa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maisha yale ni ya muda. Lakini unapotaka kusimama na kujifunza neno la Mungu, ni muhimu sana kujua kwamba mafanikio yako ya rohoni ni muhimu kuliko ni mafanikio yako ya nje. Wakati mwingine unaweza ukafanikiwa ndani yako, maisha yako yale ya kiroho yasireflect maisha yako ya nje, lakini yale ndiyo mafanikio yako ya msingi kuliko ni haya ya muda. Kwa kuwa hakika hata haya ambayo unajifunza, ambayo umeyapata leo hii, unaweza ukawa na mali nyingi kama ambavyo nimezungumza, unaweza ukawa na watoto wengi kama ambavyo nimezungumza, unaweza ukawa na elimu kubwa kama ambavyo nimezungumza, lakini mafanikio yako ni ya muda. Lakini zaidi ya yote ni nini? Ni kwamba neno la Mungu linakwambia katika ile Yohana ya 3, nimesoma ile mlango wa kwanza aya ya pili, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Maana unapofanikiwa katika mambo yako yote, yanagusa mambo yote na nyanja zote ambazo unazipata katika ulimwengu wa mwili. Anasema zaidi ya hapo ni kwamba Ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Maanake anavyokuambia na kuwa na afya yako, maanake afya yako ikaimarike, mafanikio yako mengine ukafanikiwe. Lakini zaidi ya yote anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maanake yako mafanikio katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakutia moyo leo na kukushawishi kabisa kwamba unapolisoma neno la Mungu mafanikio yako yapate kuwa ndani na sio nje. Na vitu kama hivi, ndugu msikilizaji, havianzii hapa. Unapojifunza neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1, anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Manake wewe uliumbwa katika namna ya kiroho na sio mwili. Anasema kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Manake unafanana, sura yako unafanana. Biblia inaposema kwamba na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, manake mfano namna ambavyo roho wa Mungu alikuwa. Unapoanza kusoma pale Mwanzo, neno la Mungu linasema kwamba na roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Manake Mungu tunamwabudu katika roho. Na sehemu nyingine katika Biblia nataka wewe mwenyewe ukatafute, anasema yani kama huna imani haimpendezi kabisa, hutaweza kabisa kumwabudu Mungu. Pasipo imani huwezi kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu alituumba kwa namna ya kiroho. Mwili ni matokeo. Unapofanikiwa, neno la Mungu linaagiza kwamba ufanikiwe ndani yako na sio nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mifano mingi ambayo naweza nikaisoma mahali hapa. Unaposoma Petro wa kwanza, kama una Biblia mahali hapo fungua pamoja tukasome Petro wa kwanza. Unaposoma Petro wa kwanza, chukua ule mlango wa 3. Unaweza ukasoma Biblia kama vile ilivyo. Unaposoma mlango wa 3, soma ile aya ya 3. Anasema kwanza, tunaweza tukaanza ile aya ya 2. Anasema wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele zenu au kujitia dhahabu au katika mavazi. Anasema bali kuwe utu wa moyo usioonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake utu wa moyo usioonekana ni ndani yako katika ulimwengu wa roho. Zaidi anasema kila mapambo, na katika kila mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ndani moyo, Mungu anatizama moyo wako. Mungu anaangalia maisha yako ya kiroho. Usifike mahali ukakazana sana kutafuta vitu vya kidunia. Mambo ambayo unayapata ni ya muda na yataondoka, lakini neno la Mungu likapate kusimama na kukaa katika moyo wako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma zaidi ya Biblia, tunaweza tukajifunza pamoja. Tunaweza tukaangalia pale haraka haraka katika kitabu cha pause kidogo. Tayari niende. Unaposoma zaidi vitabu vya Mungu, kwa mfano kuna unaposoma kitabu cha Yeremia au tukasoma kitabu cha Mithali 6:2, inasema nini? Inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maana yake nini? Kama nilivyotangulia kusema kwamba ushindi wako wa maisha yako ya kiroho unaanzia kichwani. Lakini unapoanza kubadilisha akili yako, unapoanza kubadilisha nia yako, maana yake roho yako inatakiwa imetengenezwa kwa namna ambayo isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanikiwa ndani ya roho yako, mwimba Zaburi amesema hapo, lakini vile vile aliandika Mithali, mtunzi wa Mithali ameandika hapo kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Manake maneno yako yana nguvu, lakini maneno yale yatokayo ndani yako, yanayotoka ndani ya roho yako, maneno ambayo tunaamini kabisa kwamba yana nguvu ya Roho Mtakatifu, kwamba Mungu ameweka kule, amepulizia pumzi ya uhai katika maneno yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kukutia moyo na kukufundisha zaidi na zaidi kwamba maisha yako ya kimwili na mafanikio yako ya nje yasitegemee mafanikio yako ya nje kuingia ndani, lakini mafanikio yako yatoke ndani kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba roho yako inapofanikiwa, roho yako inapofanikiwa, afya yako inapoimarika, unapopata mambo yote, ni kwamba unakuwa na uwezo wa kuzalisha mema ambayo yanatoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetamka kama nilivyokwenda kufundisha katika vitabu ambavyo tumevisoma hapa ni vingi. Kuna kitabu cha Mithali 6:2 nasema habari hizo, lakini ukisoma Yeremia 5:14 anasema hivyo. Anasema nini? Anasema basi kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto. Anasema maneno yangu kwenye kinywa chako kuwa moto, alafu na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Manake maneno yako yanapokuwa na nguvu ya Roho wa Mungu, Mungu anasema nitafanya maneno yako kuwa moto.
Lakini unapokuwa ndani ya roho yako uko sawa sawa na kusudi la Mungu. Unapokuwa umefanikiwa, umejijenga katika ulimwengu wa kiroho na umejenga katika moyo wako, ule moyo wako unaomwabudu Mungu, moyo uliopondeka, moyo ambao Mungu anauhitaji, maneno yako yanakuwa na nguvu ya kutenda kitu. Nataka nikwambie, unapoliamini neno la Mungu hivyo, akili yako na mwendo wako unabadilika. Unakuwa na uwezo wa kutembea sawa sawa na kusudi la Mungu. Na Mungu anatenda kama ambavyo amesema hapa kwamba nitatia nguvu yako katika maneno yako, na maneno yako yatakuwa moto na moto utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mafundisho mengi ambayo yatafuata. Tunaendelea kusihi kwamba baki mahali hapa, tembelea website yetu mahali pale inaitwa ink.or.tz. Pita pale utakuta kuna mafundisho mengi ya neno la Mungu. Zaidi ya yote mahali hapa katika YouTube channel yetu, baki nasi, Mungu akapate kukubariki. Soma maneno ambayo yako mahali hapo, kasikilize. Lakini tunaamini kabisa utakapokuingia mahali hapa hautatoka kama vile ulivyo. Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda wako kukaa mahali hapa, na tunaamini neno hili halitakuacha kama vile ulivyoingia. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu hai, tunaomba na kuamini. Amen.